Siasa. Kwa hivi kero yangu hiyo, mkuu wa mkoa, tunaomba kilio hiki ukisikilize. Uongo?
Asante sana. Nafikiri kwamba ameshamaliza mjumbe.
Asante.
Jina langu naitwa Ruben James Kerura.
Kero yako ni chai.
Kero yangu ni chai. Watu wanashindwa, machai yameruka porini, na ndio muhimili wa wakulima wa Ukalawa. Sasa wanajitegemea mazao ya chai. Lakini chai zimeruka.
Argentina Nyoge, John Nyoge. Mimi mwenzenu, yaani kero yangu watoto wanapata shida.
Asante sana. Mwingine?
Naitwa Wendell Amoni Mselela. Kero yangu mimi swala la barabara. Nimesoma sekondari Lupembe mwaka 2010 nimemaliza. Barabara ya Lupembe ilipigwa vita, lakini mpaka saizi haipo. Sasa tunatuambia kuna barabara inajengwa Lupembe, na barabara ya kutoka Ukalawa kutoka Lupembe kuja Ukalawa hatujapata ufafanuzi wake. Je, tutafanyeje? Watu wamebomolewa, wamefanyiwa nini, wamekuwa X na nini, ni shida ni nini?
Majibu anayo swali, tuliza boli.
Kwa majina naitwa Baraka Limpolo. Kero yangu mimi ni mtaa wa Mpongolo, kijiji cha Ukalawa. Kwa nini umeme hautaki kutufikia? Wengi wamepitia na umeme simu, lakini kitongoji chapo nyuma hatuna umeme, na sisi ndio wahusika wakuu hapa. Mkuu wa mkoa uliagiza kwamba watuletee umeme, ila mpaka saizi hakuna kinachoendelea. Nini changamoto? Tunaomba majibu leo, tupe majibu. Wahanga kubwa ni mtaa wa Mpongolo. Asante.
Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majina yangu naitwa Patson Justin Mpolo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mpongolo. Nimesimama hapa kumwakilisha mwenyekiti wa kijiji cha Ukalawa. Tuna kero ya walimu. Shule ya msingi Ukalawa ina watoto 598 na walimu 4. Je, mahitaji hayo yatatutosheleza watoto kufaulu?
Asante. Anayefuata.
Mkuu wa mkoa oye! Kwa majina naitwa Atu Ezekia Nduye. Mimi napenda kushukuru kwa ujio wako mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuja kufungua kituo chetu cha afya. Mungu akubariki sana. Kero yangu mimi ni kwamba tumefungua kituo hiki lakini manesi ni wachache. Kwa hiyo tunaomba msaada mtuongezee manesi na madaktari. Asante.
Asante. Haya, swali linaenda kwenye majibu. Mheshimiwa Mbunge, kero zimeisha. Vipi tena? Haya, sio kwa mimi kuna swali.
Samahani, kwa jina naitwa Pius Daniel Kero. Kero yangu mimi kwa ajili ya ulinzi na usalama. Inaonekana kituo cha polisi kipo Lupembe, lakini mazingira yetu haya ni shida kidogo. Tunaomba msaada.
Asante. Haya, tumemaliza, tuenda kwenye majibu.
Ukalawa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitatoa ufafanuzi wa mambo mawili ambayo nayafahamu vizuri kama mbunge wa jimbo hili. Jambo la kwanza ni kuhusu zao la chai. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kule bungeni Dodoma, mimi ndio mbunge pekee wananiita mzee wa mashamba ya chai, kwa sababu kila nikisimama bungeni nazungumzia mambo ya chai ya Lupembe, na kuna siku nimesimamisha bunge kujadili mambo ya chai. Nataka niwaambie nini? Katika Tanzania nzima, ukienda Rungwe, ukienda kule Korogwe, viwanda vya chai vimefungwa. Angalau sisi watu wa Lupembe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais na Waziri wa Kilimo, sasa hivi tunachukua chai mara mbili kwa wiki. Mipango ya serikali ni nini? Hapo Ukalawa tuliko, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapo mbele sio mbali, kuna mwekezaji anajenga kiwanda kipo asilimia fulani, ujenzi unaendelea. Na juzi ameomba tusaidie umeme uende pale, anataka mwaka huu kianze kufanya kazi. Huo utakuwa ndio ukombozi wa kudumu wa wananchi wa Ukalawa. Ukalawa oye! Jambo la pili kuhusu barabara, ndugu zangu, nimesema la kwanza, kwa mara ya kwanza toka kuanza kulia na barabara ya Lupembe, Rais Dr. Samia aliyekuja Lupembe mara mbili ametupa Barabara ya kutoka Kibena kuja Lupembe. Kwanza tupige makofi katika jambo hili. Na barabara hii ilikuwa kwenye ahadi, lakini rais kwa mapenzi mema kupitia mimi mbunge wenu na mheshimiwa diwani akatupa tena kilomita zingine 18 za barabara ya mashamba ya chai kutoka Lupembe kuja Ukalawa, na usanifu umeanza kuwekwa nguzo. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo rais alishatuma wataalamu kuanza kufanya survey barabara ya kuja Ukalawa. Nataka niwaombe wana Ukalawa, rais na serikali ni ile ya Chama cha Mapinduzi. Nimefuatilia serikalini, mradi uko hatua za mwisho, hela zikishakamilika mradi utaanza kuja Ukalawa. Na niwaambie wana Ukalawa, nadhani watu wote wangeshangaa kama rais angeanza kujenga Ukalawa, tukaanza kujenga tukasahau kujenga wapi? Kibena. Uongo kweli jamani? Yaani wewe ujenge lami hapa Ukalawa, ukifika Lupembe Njombe huendi. Uongo kweli ndugu zangu? Ukalawa hiyo si sawa? Sawa. Yaani upate lami hadi Kanikelele, Lupembe kwenda Njombe hakuna lami. Itakuwa ni sawa jamani hiyo ndugu zangu? Kwa hiyo rais anajenga barabara zote mbili, Kibena kwenda Lupembe na Ukalawa hadi Lupembe. Naomba tuendelee kuwa na imani, mradi utaendelea. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Swala la umeme.
Swala la umeme, ndugu zangu, jambo la umeme tumesema pale mwanzoni na mwenyekiti wa mkoa wa chama amesema hapa Ukalawa miaka 4 iliyopita hatukuwa na umeme wa REA. Uongo kweli ndugu zangu? Umeshafika kwenye kijiji cha Ukalawa. Vijiji vyote jimbo la Lupembe tumeshamaliza. Tumeanza kazi ya vitongoji. Na hapo Ukalawa diwani aliniambia katika vitongoji amependekeza kipaumbele ni pamoja na kitongoji cha Mpongolo. Mheshimiwa diwani, uongo kweli? Kuna kitongoji cha Mlangali, sawa sawa. Kuna Makailole kule chini na vijua, kuna Ituli. Diwani amevileta, ndio mradi wa serikali kwa saizi unaendelea kwenye vitongoji. Mpongolo mnapata umeme kuanzia bajeti ya mwaka 2025. Asanteni sana.
Kuhusu malezi, JMO.
Ukalawa oye! Ukalawa oye! Nashukuru sana. Naomba nitolee ufafanuzi kuhusiana na manesi. Hapo awali wakati tukiwa na zahanati pale juu tulikuwa na watumishi wanne pekee. Si mnakumbuka eh? Yes. Tunashukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametuletea watumishi wengine tena wawili. Mliwaona? Mmewaona? Kwa hiyo jumla tuna watumishi sita, kwa maana ya kwamba waganga watatu na nesi watatu. Lakini pia bado tunao mpango wa kuleta wengine tena hapa. Sawa ndugu zangu? Haya, asante sana.
Mheshimiwa DC, kama yuko hapa round. Sasa Ukalawa hoye. Ukalawa hoye. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa alizungumza hapa kwamba miezi michache iliyopita Mheshimiwa Rais alifanya mabadiliko ya wakuu wa wilaya. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Njombe alihamishwa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Makete, dada yetu Kisa kwa Kisa. Na mkuu wa wilaya ya Makete alihamishwa kituo cha kazi kuja kuwa mkuu wa wilaya ya Njombe. Yeye anaitwa Mheshimiwa Sweda. Naomba kwa upekee sana nitumie nafasi hii kumkaribisha aweze kuwasalimia, azungumze, muweze kumfahamu, na ninyi wenyewe watu wa Ukalawa mumkaribishe. Tumpigie makofi mkuu wa wilaya. Na yeye ni mtu wa kazi sana. Naamini kwamba mtafanya naye kazi vizuri. Mpeni ushirikiano kama mlivyompa dada Kisa.